Mbona Bwana anatendeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya kiongozi wetu mkuu wa taifa ambaye ndiye mchungaji wa kanisa la mahali, nitakayoyatangaza ninatangaza kwa niaba yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtendaji wake tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia bahati nzuri nimevaa pia koti la taifa, nikisema kidogo la kitaifa pia mlipokee. Bwana Yesu asifiwe. Bishop, mchungaji wetu wa kanisa letu zuri la Gongo la Mboto, naomba sasa kuwasilisha matangazo ambayo yanatoka kwenye kifua chako nami ni spika yako. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo la kwanza, tunaikaribisha secretariat na umoja wote wa kanisa letu mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Tanga, ndiyo kanda ya mashariki, katika jengo letu hili la mahali, kanisa la Gongo la Mboto. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ilitakiwa ndugu zetu wa Tanga wawepo, ndugu zetu wa Morogoro wawepo, ndugu zetu wa Pwani wapo, ndugu zetu wa Dar es Salaam wamejaa tele na Moshi ni ya kwetu eh? Unaona sasa Bishop, inabidi uniadhibu. Sasa mimi ni katibu wa taifa alafu sijui kama Moshi ni ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Moshi Uchira, jina la Bwana libarikiwe.
Moshi Uchira.
Wa Dar es Salaam najua Buguruni nimewaona wapo, hata kama sasa wako huku kwa namna moja au nyingine, wapo. Wa Tabata wapo, ndugu zetu majirani wapo. Jina la Bwana libarikiwe. Makanisa yote yapo, kila moja kwa namna yake. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa ndipo kanisa letu la mahali la Gongo la Mboto. Sasa naomba kutoa matangazo ya kanisa letu la mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi wetu wa madhabahu uniwie radhi kidogo, maana ndio nyumbani. Tunaendelea ndugu zangu wa Gongo la Mboto, tunaendelea na ukarabati wa jengo letu hili la kanisa la mahali. Maandalizi ya ukusanyaji wa kile ambacho kitatuwezesha kuweka ceiling boards yanaendelea. Tayari kuna sehemu ya makusanyo yapo, tutayaweka wazi kwenye vikao vya ndani. Maandalizi yanaendelea na tayari tumeshatafuta fundi ili sasa aweze kuweka dari mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaendelea kwa wale ambao angalau kwa sehemu nao wafahamu, tunaendelea na maandalizi ya kuweka madirisha ya vioo. Bwana Yesu asifiwe. Makusanyo ya kile ambacho kitawezesha tupate vioo vya kanisa letu la mahali yanaendelea, na lipo kundi maalum ambalo linakusanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaendelea na maandalizi ya ujengo la watoto wetu wadogo, kanisa letu la kesho, watoto wetu wazuri, watoto wa shule ya Jumapili lipo pale, maandalizi yapo, lakini pia linajengwa na kikundi cha watu wadogo wachache, sio wadogo wachache, na watajenga kwa hatua. Kanisa jengo letu la watoto liko pale nyuma upande wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Maandalizi mengine ya kupata vifaa rasmi vya muziki yanaendelea na kamati maalum ya ukusanyaji wa vifaa vya muziki ili muziki uwe mzuri, si kama hivi ulivyo, yanaendelea. Kwa hiyo tuunge mkono, lakini kwa wale ambao wanatusikia live kwenye majukwaa yetu ya kijamii pia karibuni mtusupport upatikanaji wa vifaa vya kisasa vya uimbaji. Jina la Bwana libarikiwe. Bahati nzuri pia tumepeleka maombi kwa wenzetu walioko ng'ambo ya bahari ya Hindi, nchi za mbali, nao bado wanajipanga, bila shaka watatusaidia. Lakini sisi tulioko ndani hapa tuendelee kujipanga kwa ajili ya kufanya kile ambacho tunaweza. Jina la Bwana libarikiwe. Wana kanisa la mahali, tangazo lingine linahusu wanawake WW. Haya. WWB. Hii kwa wale ambao wanapenda kuangalia vyombo mbalimbali vya habari, kipo chama kimoja cha michezo nao wanaanza hivyo hivyo WWE. Sasa yetu ni WWB, tuizoee tu hivyo hivyo. Sasa mwingine ukiandika haraka haraka WWB anafikiri ni kile chama Kikubwa sana duniani cha michezo ya mieleka. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni WWB, watakuja kuweka baadaye, lakini niombe kwa niaba ya askofu wetu mpendwa, baba yetu mpendwa Bishop Grayson Selemani Badatu, tuendelee kushiriki ile kampeni ambayo baadaye wenzetu wataisema wanawake wa mchao Bwana WWB. Bwana Yesu asifiwe. Ibada zetu za wiki ijayo zitaendelea kama kawaida. Maombi ni siku ya Jumanne na Alhamis kuanzia saa 4 asubuhi. Mama yetu mama mchungaji Felicia Mkitigwa, usichoke, please go on, carry on, move forward, songa mbele na wengine wote mama.